Guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, in Vihiga, mambo yalichemka mbaya tena zaidi. William Ruto's ally Beatrice Adagala aliamua kushambuliwa mbaya tena zaidi. Unajua guys, saizi wa Kenya wamekataa mambo ya uongo, imefika kikomo. So William Ruto, I don't know atatumia nini ama atatumia tactics zipi tena kuconfront, tactics zipi tena kuconvince people of Kenya. Juu saizi kila kitu imeenda, mountain imeenda, Western ndio inaenda. Rigathi Gachagua na promise kwamba ako anakuja Western. So I don't know William Ruto atakuwa na win, atakuwa anapata support wapi. So we want just to listen to this video jinsi ambavyo huyu ally wa William Samoei Arap Ruto anaitwa Beatrice Adagala eti anajaribu kuleta stories za William Ruto. Watu wamekataa bana, stories zimekataa. Story imekataa watu wangu. Kabla tuendelee guys, ensure umelike video ili uweze kusupport hii channel. Juu nimekuja kueleza kwamba hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imani ya kwamba inaendelea kusapotiwa, so make sure una like video kisha unafanya nini? Una subscribe hapo chini kama wewe ni mgeni. Unaona watu wangu? So let us listen kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Hatutaendelea kwa mambo ya siasa hapa. Hapa tuko kusema watu wachukue jembe,
Sikizeni mama, sikizeni mama tafadhali.
watu
Sikizeni mama tafadhali.
twende kwa shamba. Maendeleo ya Pamela ionekane. Mambo ya makelele mingi tuwache, mambo ya kudanganya serikali hii na hii tuwache. Serikali iko haiko imara, na tutaendelea na tuone. Jambo tafadhali. Halo, basi saa hii mvua inakuja na tunaomba ya kwamba wakina mama tuingie kwa mashamba, tupande watoto wetu.
Tulikuwa nafikiri ni mtu mzuri sana, mtu mcha Mungu ambaye anaogopa maisha ya watu, ambaye anaongea ukweli, na akatudanganya kabisa. Kuanzia vijana, si mnakumbuka? Mahasla si walidanganywa? Wamama pia walidanganywa. Si mnakumbuka? Watu hata ya bodaboda walidanganywa. Na hata mabishops wote na mapastors wakadanganywa. Ama namna gani? Na hata saa hii bado wanaendelea na udanganyifu. Ile kitu ambayo hatukuwa tunajua ni ati yeye anaweza ruhusu vijana ya watu akiwa mzazi wauliwe ovyo ovyo vile tumeona. Na vile tunajua saa hii na vile tumesikia kutoka kwa waziri ambaye mtoto wake pia alikuwa akuwa abducted, ni ya kwamba Ruto mwenyewe anajua hii maneno ya abduction ni akina nani wanafanya, na yeye tunamuuliza tafadhali, hauogopi Mwenyezi Mungu na damu ya watu? Vile tumeona mochari juzi tulikuwa huko, huzuni kubwa sana na wazazi wale wamepoteza vijana wao. Tunaambia Ruto, tafadhali, maneno ambayo unafanya hii ya watoto kuuliwa mbele ya macho yako, wewe lazima Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwa sababu ya hiyo. Watu wamelia sana, na tunakwambia hivi, sisi ambaye tuliongoza kukuchagua tunaomba usiku na mchana 2027 ifike mapema mapema, tukupeleke mapema nyumbani, kwa sababu hatuwezi taka kuona nchi hii ikiongozwa na mtu kama wewe. Sasa tunajua Ruto sio mchezo, tunajua yeye sio mchezo, ana uongo mingi sana, si ndio? Sisi tunajua yeye ni expert, na saa hii ile uongo peke yake anabakisha ni ya kudanganya watu wa Western. Sasa wale watu wametarget kudanganya Kenya hii ni watu wa Western, vile alidanganya watu wa Mount Kenya. Na mimi ninajua watu wa Western wamemuonea 18, wanamwangalia hivi na driving mirror, wanamwambia wewe fikiria unaweza tudanganya, lakini hawatakubali. Hiyo mtego yao yake ya Ruto saa hii haitauma kitu. Tunakubaliana hiyo? Watu hapa mtadanganyika kweli? Mtakubali kudanganywa? Alafu triki kingine mimi najua mtego mwingine Ruto ameweka ni vile tuliona siku ile ilikuwa ya Ford.
Aje, our Deputy President, First Lady, future, it is coming. Mama Boys, Your Excellency. Na sisi zote, watu wa Murang'a, Bwana asifiwe. Andũ a Kĩru, andũ a Mathioya, unu nĩ mũkuoya ngeithi cia andũ a Naivasha, mũtikĩngeithie ũguo. Your Excellency, ngwĩciria nĩ weyonera andũ maumĩte Kenya ng'ima, rĩu andũ marathiĩ na thaha waku. Eha, arathiĩ kũ, arathiĩ kũ? Because like it has been said, they didn't expect that you are that magnanimous. I am sure Ruto did not know the kind of a person he was dealing with, even when he appointed you to be his running mate. And some of us were trying to tell you, Your Excellency, so that you vie, why don't you resign so that you are a candidate? Rĩu nĩ hĩndĩ tuonaga that what you aimed and what you are doing was the best thing. I want to talk to Aden Duale from this pulpit, Bishop, if you allow me. He was there castigating J.B. Muturi, who have been castigated. They are being told to produce, but actually it is this. Your Excellency, you have become Kenya. Walikutoa, ukatoka, ukaenda nyumbani. But they spend the whole time talking about you. Now they are not telling us vile watatujengea barabara, vile watalete nini, vile watoto watasoma. As it is, they are just talking about you, insulting you. Kenyans can see. Na sisi Nakuru tumesema tuko nyuma yako, and hakuna, there is nothing we are going to hide. Nominated DP. Nominated DP. Please leave Rigathi alone. Mulimfuta. Mulimfuta. Rigathi ako na marafiki. We are going to be behind him. Kwa sababu he's the only person who is telling Kenyans the truth. And I want to talk to the president. Because everything you told us you'll do, you are not doing. Ulisema utapea watoto kazi, kazi hakuna. Ulisema utainua bottom up. And sometimes, I think ilikuwa ni conmanship. That's the way I saw it. He did not mean it from the word go. He just wanted to be there. Your Excellency, the President, please, you have told us before, Kenyans hawatapigana juu ya siasa. Let it not happen, especially in the Rift Valley, because we are hearing some noises. God bless you.
Thank you so much. Mambo ni mingi, but time is not on our side. Mujumbe wa Gatanga, wakili wa Muriu, karibu.